Sio sisi, ni wewe K, sio sisi, ni wewe.
Tulia. Tulia, tulia, tulia. Nyamaza.
Laxi ataongea.
Utatumiwa 200,000 yako na bosi wako. Subiri. Miongoni mwa sehemu nyeti ambayo sisi tunatakiwa tuwe perfect ni sehemu ya ushambuliaji kaka. Hatuwezi kucheza sehemu ya ushambuliaji, tunabahatisha. Yaani mama yangu mwanamke.
Tumepiga nafasi ngapi? Doumbia mmempa nafasi ngapi?
Mimi huyu sitaki nisikilize.
Mnamtia lawama. Doumbia amepata nafasi ngapi? Mbona mnataka kumlaumu bila sababu?
Mimi tuanze.
Mimi Laxi sitaki kubishana naye.
Sawa.
Laxi, posho yako wewe utapata. Sisi tunazungumzia kwa maslahi mapana.
Dumbia anakimbia kama kangaro.
Nisikilize. Subiri, subiri, tulia.
Kwani Haaland anakimbia?
Tulia, tulia, tulia.
Anazidi
Tulia, tulia kwanza. Sisi tuna tulia, tulia, tulia.
Tupe nafasi. Kia na hoja.
Sisi tunaongea kwa maslahi mapana ya Simba Sports yetu.
kabisa.
Sisi tunaongea kwa ajili ya furaha za wana Simba. Haiwezekani mchezaji anacheza ugoro tukasifia.
Haiwezekani.
Ipo hivi, huyu
Haiwezekani.
Hiyo haipo.
Laxi atulie. Posho yake atapata.
Tena tuache.
Wewe tuache, utapata posho yako kwa bosi wako.
K nisikilize.
Lakini nisikilize, kiuhalisia sisi kama Simba Sports viongozi, tulia, mimi nitakuachia uongee.
K. Sasa K utaongea wewe muda wote.
Mimi sitaki kubishana na Laxi kwa sababu mimi level ya kubishana nimevuka. Mimi naongea fact na
Sasa K utaongea
Laxi ataongea.
subiri.
peke yako, basi mimi niache sasa.
Nani kwa tulia, mimi niongee.
Usiondoke Laxi, usiondoke.
Mimi naongea kwa niaba ya timu, siongei kwa niaba ya mtu.
Ndio.
Mimi niko hapa kwa sababu ya Simba Sports.
Ndio.
Doumbia ni mchezaji wetu sisi.
Hatukatai.
Na sisi tunasema hivi, hata kwenye familia kama mzazi unashindwa kumwambia mwanao hichi hakifai, wewe huwezi kuwa mwalimu mzuri.
Ndio.
Sisi kama mashabiki kuna Ibrahimu, kuna Kaleso, sisi tunasema hivi, Doumbia kwa mechi ambazo tumemuona, bro, mechi 4
Zinamtosha.
Umemaliza?
zinamtosha, lakini pia Doumbia ndio ameongoza kutukaba kuliko mchezaji yoyote.
Umemaliza?
Tena anatuua na vitu
Huo ndio ukweli.
Umemaliza?
anatushikia.
Sasa K hapa ataongea hadi asubuhi.
Laxi, nisikilize. Mimi Laxi sitaki kubishana naye. Nimemwambia atapata posho kwa bosi wako.
Posho yako utapata Laxi.
Utapata hata usipoongea. Hata yani mchezaji
Haweki.
Dribble, anashindwa tu.
anajulikana.
Jamani.
Brother, Fernando utaongea. Mimi na Laxi ataongea.
Sasa K jamani, hamalizi sasa jamani.
Dribble.
Nisikilize.
Nitasahau mimi.
Nisikilize. Tulia, tulia.
Hapa nilipo kashanitia visununu mchele.
Na utapata visununu mchele kweli. Nisikilize.
Sasa nitasahau sasa maneno yenyewe.
Subiri, subiri. Unajua hii Simba mpira ni mchezo wa wazi brother. Mchezaji akicheza mpira unajua yes, hapa kuna mchezaji. Sijui umenielewa. Doumbia yule ni mchezaji wa kimataifa brother.
Hichi mnachokifanya ndio Doumbia anachofanyiwa uwanjani.
Subiri kipi?
Sijui nisikilize.
Akiwepo Doumbia wachezaji hawapigi cross. Akiwepo Doumbia wachezaji kila mtu anataka kupiga mwenyewe.
Hebu mtoleni maiki.
Doumbia amekosa nafasi ngapi?
Mtoleni maiki, mtoleni maiki. Wewe ondoka, wewe ondoka.
Zimeni maiki.
Zimeni maiki.
Zimeni maiki.
Hapana, hapana.
Sikiliza.
Doumbia mnamuonea.
Zimeni maiki.
Laxi, Laxi, nisikilize.
Hamumpi nafasi, mnamchezesha dakika chache, leo hii mnakuja mnamlaumu.
Haya basi, basi.
Inatosha.
Kaka, huyu achana naye.
Inatosha.
Kaka, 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 nisikilize, nisikilize.
Mnamuonea.
Ngoja kia maliza ongea.
Huyu tuna nisikilize.
Alafu utakuja huko.
Amalizi.
Nauli ya Malawi utatumiwa tu.
Amalizi.
Au tutampa.
Usitumie hii.
Utatumia, usitumie hapa kama sehemu ya kupata nauli, utapata. Tunasema hivi, mimi binafsi nikijua alomleta Doumbia na mloga. Yes,
Amalizi huyu.
Hapana.
Mimi napigana naye mpaka asubuhi.
na mloga. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Katuongopea.
Ndio.
Sisi tunaona hivi, sisi tu hivi.
Kabisa.
Fanya umalize basi.
Huyu Laxi ndo shabiki pekee wa Simba ambaye akimsifia Doumbia mbele za watu, baba tembea na mabodyguard utakula makofi.
Hamna.
Watu hawataki uongo.
Hamna, kunipiga niko vizuri.
Hivi nisikilize, hivi huu ni uo mpira si tunauona. Mchezaji si anaonekana. Hivi kweli sisi tukae tunapigia makofi? Sisi ni jukumu letu kuambia tunajua.
Mimi jamani, nimewauliza nafasi gani Doumbia mmempa kakosa?
Tulia. Tunajua usajili. Subiri kaka.
Mbovu sehemu nyingine sio Doumbia.
Subiri, sogea.
Mtamtia lawama za bure.
Nisikilize, mpira ni mchezo kaka, kaka nyamaza naye. Mpira ni mchezo wa wazi. Sijui unanielewa vizuri?
Mnanikwaza naumia.
Unanielewa vizuri? Sisi tunasema hivi, wana ndugu zake na Doumbia wamfuata ndugu yao. Sisi hatumtaki. Yes, wana ndugu yao wamfuate. Hatumtaki sisi. Sisi lazima tulia, niache kwanza.
Ngoja tuongee tumalize.
Sisi ni jukumu letu.
Ongea, ongea, ongea K.
Usajili ni kamari brother.
Sana.
Kuna kupata vizuri na kuna kukosea.
Kwani
Tumekosea hivi pale, tumepigwa. Viongozi wetu lazima tuwaambie kama kweli tunataka kufanya vizuri kimataifa, lazima tusajili mchezaji mwenye uchu. Kwani tusiwaambie ukweli? Sisi kazi yetu ni kukosoa na kutoa maoni yetu, na ni jukumu letu sisi, na hakuna yeyote wa kutuzuia sisi kutoa mawazo yetu. Si umeelewa? Huyu wewe hela ya kwenda Zambia, wewe hela ya kwenda Malawi utapata.
Watu wenye vimo hivi ukiongea nao unatakiwa ujiongeze.
Utatumiwa. Sawa?
Doumbia ni beki.
Laxi.
Doumbia ni beki ya kati sana.
Laxi, sikiliza.
Au golikipa yule.
Laxi, umemwona Laxi?
Basi Dumbia striker
Doumbia anajua ajui.
Anawezekana. Laxi anawezekana kwa 100% anamjua alomleta Doumbia. Laxi anawezekana anamjua alomleta Doumbia.
Ngoja
Aya,
Mchezaji kaka, mimi swali langu.
Doumbia ni beki. Beki.
Tulia.
Haya mambo ndio
Alomleta ni nani? Aloleta ni nani?
Mnamwojije mtu mmoja?
Nani kamleta Doumbia?
Doumbia ni beki. Doumbia ni beki. Asa beki.
Nani alimleta Doumbia? Nani alimuona Doumbia huyu? This is a player.
Subiri basi waandishi waniulize.
Nani alimuona Doumbia kwamba nyamaza.
Subiri basi niulize.
Majina ya Doumbia yako mengi mali. Sijui umenielewa? Inawezekana. Inawezekana. Kuna Doumbia sisi tuliambiwa.
Dukuduku langu ndio hilo.
Tulia.
Adimini nishushe.
Nisikilize. Inawezekana.
Sasa jamani, tunafanya interview
Inawezekana. Yupo Doumbia.
Kemia, Doumbia ni beki.
Yupo kabisa.
Doumbia ni beki.
Yupo Doumbia ambao viongozi wetu waliambiwa ndio Doumbia ambaye amefunga magoli. Yule alijipenyeza kwa jina la Doumbia. Yes, bro, mchezaji aliyofunga magoli 17 hawezi kucheza vile. Hawezi. Unachezaje mpira kama
Mpira wenyewe ukimrushia hivi.
hawezi hata kutu. Mimi kaka, enzi zangu mimi napiga boli. Kaka, mali inakaa mguuni. Mchezaji mali inakaa. Kwa nini tusiseme? Yaani mchezaji tunamuona ni wa hovyo, tusiseme.
Hii pikipiki kwa hiyo unataka kusema?
Huyu kijana asiwaze, posho yake atapewa na bosi wake. Sisi asituletee, asitujaze hapa kwenye upuuzi, tukasifia upuuzi wakati sisi tunaona.
Niache na mimi niongee.
We nauli ya Malawi umepata. Haya, msifie bosi.
Pongeza wachezaji, technical bench wamefanya kazi vizuri nzuri, wamekuja kuipambania nini Simba. Hii ni ligi ya NBC. Dhamira yetu kama nilivyosema kukusanya point 3, vijana wamekwenda kupambana, kwa hiyo hongera kwao.
Jioni kabisa goli la leo.
Yes. Goli hata ilikuwa asubuhi, lakini kinachotoka point 3 na ndio kitu ambacho Simba kimetuleta katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Tumepata point 3. 3 jumlisha 9
12.
Biashara asubuhi jioni mahesabu. Biashara asubuhi jioni
mahesabu. Basi na shaka mnaziona sasa dalili za ubingwa kila mechi mnapoenda mnazihitaji alama tatu kwa udi na uvumba kweli kweli kutoka kwa wapinzani wetu.
Dhamira na nia kuona namna ambavyo tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi NBC. Na kila mshabiki wa Simba anachotaka kusikia katika macho yake na kuona katika macho yake mwaka huu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC. Niwaombe sana watu ambao wanaojaribu kuja kutengeneza propaganda na kuleta vurugu ndani ya Simba wakome. Hatuhitaji kwenda kwa ligi kwa bingwa wa ligi ya NBC. Brother, tuna miaka 5.
Ndio.
Simba tujapata ubingwa. Na ndio maana unapoona wana Simba waliokuzunguka dhamira kuja kutoa support kwenye timu yao, kuna namna ambavyo wapata pointi ngapi? Wapata point 3. Kwa hiyo tumekuja hapa tumepata point 3, nashukuru Mungu.
Nathaniel Chilambo kiwango bora sana, mchezaji bora wa mchezo.
Hongera kwake. Amefanya kazi kubwa, fanya kazi nzuri. Mimi niseme nisio mnafiki. Mmoja katika watu ambao walipata bahati ya kuzungumza na Chilambo kabla hajaja Simba ni mimi, baada ya kusikia fununu ambavyo wanakuja wapi? Simba. Nilizungumza mdogo wangu, nikazungumza nilizungumza naye, lakini mmoja aliniambia kaka, mimi nakuja kufanya kazi. Kweli anafanya kazi. Lakini Chilambo anatakiwa ajue mwanzo mwisho safari moja ndio mwanzo safari nyingine. Umri wake bado ni mdogo, ziko kelele nyingi, ziko sifa nyingi atapewa, lakini ajue Chilambo ana nafasi, ana safari ndefu kwenye nini? Kwenye football. Aendelee kupambana, aendelee kumsikiliza mwalimu wake ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri.
Umeongea vizuri sana.
Bana, naokota kwa mawe Kigamboni.
Umeongea vizuri kidogo.
Naokota kwa mawe Kigamboni.
Yaani hii nauli ya kuongezea kule unakumbuka?
Inakuwaje?
Mwanishe.
Samahani lakini.
Bana, naokota bana.
Tuendelee na nani.
Kwa hiyo lazima tunamuomba Chilambo kuona namna ambavyo aendelee na mentality ya kupambana, aipambanie Simba na malengo yake ambayo aliwekea dhidi ya nini? Dhidi ya Simba.
Alama 12 kibindoni mwa ligi kuu Tanzania bara. Mnyama Simba yu juu sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Yes. Jambo zuri, ni jambo la kupendeza. Na ndio maana tumesema kwamba tutaendelea kuiombea timu kuona namna ambavyo inafanya vizuri. Lazima tukubali na tuamini Simba inapita katika nyakati ngumu. Hakuna asiyejua. Yako mambo mimi natamani kuna siku niseme, Mwenyezi Mungu anipe ujasiri niseme kwenye nchi.
Sema kidogo tu mikono.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu iko siku nitafanyaje? Nitasema.
Sema tu mikono. Zungumza.
Leo hii kila mmoja ameshuhudia, aliyekaa kwenye TV na aliyekuja katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Wai Simba, japokuwa tunakubali na tunaamini kwenye kupambana kwenye timu pinzani, lakini namna ambavyo timu pinzani zinavyokuja kwenye pichi kukumbana nani? Simba. Mechi zote za Simba video support inafanya kazi, lakini ziko mechi video support haifanyi kazi. Dhamira na nia sio huko. Nia leo wana Simba tunafurahi kuona namna ambavyo tumepata pointi 3. Niwahusie jambo dogo sana wana Simba. Mwisho safari moja ndo mwanzo wa safari nyingine. Kila mwana Simba anatoka Meja Isamuhyo asahau matokeo ya Simba dhidi ya nani? Ya Coastal Union ya Tanga. Afikirie namna ambavyo vipi atasupport timu katika mechi na Geita.
Mnasahau.
Derek, this is Simba. Hii ndio Simba.
Najua. Nimeiona.
Kama kuna muda unahitaji kupata burudani kwenye football, basi kaa kwenye TV au njoo uwanjani, angalia namna ambavyo operator ya Simba jinsi ambavyo wanafanya kazi kwenye nini? Kwenye pitch.
Wengi wanalalamika, wanasema huu uwanja mgumu Mikoi.
Wao Simba tushachukua point 3. Uwanja huu watu wanasema mgumu, watu walikaa kwa jumba lile pale la Mzee Mbonde. Uwanja huu nyinyi mnasema mgumu, ndio uwanja ambao umekwenda kubadilishwa kanuni ya kuona namna ambavyo ukienda kukaa kwenye sehemu nyingine unakwenda kukaza pointi ngapi? Pointi 5.
Huo ndio uwanja.
Tuko Meja Isamuhyo na tutakuja.